Ndugu wanahabari, katika mwaka huu wa fedha 2022/23 mamlaka inaendelea kutekeleza miradi chini ya mfuko wa kuendeleza ujuzi na tunatarajia kutumia shilingi bilioni 5.6 kutekeleza miradi mbalimbali ambayo nitaieleza punde. Kupitia mfuko huu wa kuendeleza ujuzi, shilingi milioni 385.8 zimetolewa kwa ajili ya kunufaisha vijana wa Kitanzania 1018 katika programu ya utarajali tunaita internship program, na hawa wanapata mafunzo hayo kwa vitendo katika sekta ya tehama, utalii na huduma za ukarimu, nishati, ujenzi na uchukuzi. Ndugu wanahabari, mfuko wa SDF pia unatoa mafunzo ya ujuzi kwa wanufaika 4000 kutoka katika kaya maskini na makundi maalum. Mradi huo tunaita Bursary Scheme for Vulnerable Groups. Na hadi ifikapo Disemba 2022, lengo ni kuwezesha vijana hawa wanaotoka katika kaya maskini kuweza kupata mafunzo ya ujuzi na yawasaidie katika kufanya shughuli za kiuchumi, waweze kujisaidia wenyewe, lakini pia wasaidie familia zao na kuchangia uchumi wa nchi kwa ujumla. Na hadi sasa jumla ya wanufaika 1627 wamekwisha pata mafunzo katika awamu ya kwanza ya hii bursary scheme ya mpango huu wa ufadhili. Na kuanzia mwezi huu wa Agosti 2022 tunaanza utekelezaji wa awamu ya pili ambapo vijana 2373 wa Kitanzania watapata mafunzo ya ujuzi. Na kati ya vijana hao vijana 600 watakuwa wanatoka Tanzania Zanzibar, lakini pia tutakuwa na kundi maalum la watu la wenye ulemavu. Kwa hiyo vijana 474 watakuwa ni vijana ambao wana ulemavu, lakini watapata mafunzo ya ujuzi yanayoendana na shughuli ambazo wangependa kuzifanya za kiuchumi. Na vijana watakaobaki 1299 watatoka Tanzania bara. Na vyuo vinavyotoa mafunzo au taasisi zinazotoa mafunzo ya ujuzi ni pamoja na vyuo vya ufundi stadi vya VETA, vyuo vya maendeleo ya wananchi tunaviita FDCs, lakini pia vituo vya shirika la kuendeleza viwanda vidogo SIDO, na vyuo vya mafunzo ya amali kwa upande wa Zanzibar.